Leo nataka nikufundishe vitu vitatu vinavyojenga unabii. I to my side, I believe that in this world that we are living, all the world iko na manabii wengi wa ukweli. Hii ni kwako wewe nabii. Pasipo hivi vitu vitatu hakuna mwenye anaweza akatabiri. Yoyote anayeitwa nabii, kila mtu unayemuona akitabiri huwa anatumia haya mambo matatu, na ndo haya mambo nataka kuzungumzia kwa dakika chache. Get your pen and your book na uanze kuandika, and it will be the blessing kwa ajili ya Mungu. Jambo la kwanza miongoni ya mambo ambayo inajenga una prophetic revelation. Without prophetic revelation nobody can prophesy. Bila ufunuo wa kiunabii hakuna mtu anayeweza kutabiri. Ili upate kutabiri inakupasa upate nini? Revelation. Na revelation tunaitoa wapi? Tunaipata kutoka Mungu. Hiyo ndio inaitwa ufunuo wa kiunabii. Na hii ufunuo wa kinabii tunaipata kutoka Mungu. Wakati Mungu anakufunulia, hiyo ndio first step. Hii ndio hatua ya kwanza ya kuprophesy. Hii ndio first step of prophesying. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na without the prophetic revelation nobody can prophesy. Bila ufunuo wa kiunabii hakuna nabii yoyote, hakuna mtu yoyote anayeweza kutabiri. Jambo la pili, in order for a prophet to be a prophet, in order for a prophecy to become a prophecy, it needs these three things. Na jambo la pili linaitwa prophetic interpretation. Hapa ndipo pana changamoto kubwa tena kubwa. Baada ya kupokea prophetic revelation toka kwa Mungu, pana hatua inayokuwa hatua ya nabii, na hii hatua inakuwa ya ule mtu anayepokea ufunuo, the prophet, kama vile nabii. Baada ya kupata prophetic revelation, tunaenda kwa hatua ya pili inayoitwa prophetic interpretation. Hapa hivi ni namna gani ya kutafsiri ufunuo ambayo umepata. Sasa unaanza kuinterpret, unaanza kutafsiri the revelation ambayo umepata toka. Kwa hivi vitu vitatu, kama umefanya kosa hata moja, unabii wako unaweza ukawa wa uongo. Watu wanaweza kasema you are bad prophet, watu wanaweza kasema uko nabii wa uongo, but you can be hauko nabii wa uongo, but you have failed, umeshindwa to interpret what God has spoken to you. Umeshindwa kuinterpret kile ambacho Mungu amekuzungumzia. Hatua ya pili inaitwa prophetic interpretation. Na hapa kwa hii hatua ya pili, kama unashindwa to interpret the revelation ambayo umepata kutoka Mungu, hiyo unabii ambayo utapana, maneno ambayo utasema haiwezi ikatokea. Na watu wanaweza akasema uko nabii wa uongo, ingawa wewe si nabii wa uongo, lakini kwa sababu haukutambua haya mambo. Jambo la tatu linaitwa prophetic application. Hii nayo kuna changamoto kubwa, how to apply things that someone can do, mambo ambayo yanatakiwa kufanya, to put the application in what you have said, kwa kile ambacho Mungu amesha kureveal, kisha una interpret, na hapo utaona the prophecy inaanza tokea. I believe in true prophecy. I believe in true prophecies. I believe in true prophecy. Naamini kwamba pana manabii wa ukweli, but changamoto inakuwa kwa hivi vitu vitatu: prophetic revelation, prophetic interpretation and prophetic application. Ukikosea hata na sehemu moja, hiyo nabii haitatokea. Maana wakati Mungu anaongea, Mungu anaongea kwa mafumbo. Sasa wakati Mungu anaongea kwa mafumbo, you are the prophet. You have to have the ability of interpreting the language of God. The Bible says that Mungu akamwambia Musa, wewe nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao na Haruni atakuwa nabii kwako. The work, kazi ya Haruni pale is to interpret the language of Moses. Musa akiongea kwa Farao, Farao hatasikia, lakini Haruni atasikia kile ambacho Musa iko nasema na ana interpret mbele ya Farao. Ngoja niongee na nabii ambaye iko nanifuata hapa, nikimwambia kwamba in order for you to become a prophet, you have to go in other dimension. You have to have the capacity of understanding, of interpreting the revelation ambayo Mungu amekupatia, na hapo utaona Mungu anakutumia sana, na unabii wako utakuwa, watu watakuwa wanashuhudia, wameona matokeo, vitu ambavyo umewaambia.
Vimetokea na imekuwa kweli. Acha Mungu akubariki. This month, hii mwezi wa saba, I'm going to teach prophets. Manabii wote ambao mko nanifuata, hii mwezi wa saba ni mwezi wenu. Nakuja na mafundisho kwa ajili ya manabii, na hii ni hatua ya kwanza, nimewaonjesha tu, lakini iko somo kubwa ambayo tutazungumza. May God bless you. Mungu akubariki sana. Kama hujawahi kusubscribe, subscribe kwa hii channel and it will be the blessing to God. May God bless you. Amen.